Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV Charles Msambia, kama nilivyokueleza bado tupo kwenye viunga vya Mama Mtoombe. Hapa bwana, tunataka tuzungumze na baadhi ya kwa kijiji hao hapa kuhusiana na tukio ambalo limekwenda kutokea hapa la bwana Samsoni kuchukua jiko lakini huduma zote zimekwenda kuangaliziwa vizuri na chumba cha Mama Mtoombe kimetoa fedha kwa ajili ya maandalizi vitu kama hivyo. Nini ambacho watu wamekwenda kujifunza, nini ambacho watu watakwenda kukifurahia kutokana na chumba cha maombi kugharamia masuala ya ndoa kwa sababu kuna baadhi ya watu au tuseme kuna baadhi ya makanisa na vyumba vya maombi vinashindwa kutoa huduma kwa wale watu ambao wana uhitaji wa kuoa, lakini uchumi unakuwa haupo vizuri. Lakini hapa imeonekana kuwa nyepesi sana. Samsoni alitoa hitaji lake, anataka kupata jiko, chumba kikakaa chini, wakatoa fedha, wakatueleza, wakamweleza nini upi huyu hapa. Haya, wakamalizana naye. Sasa wamejifunza nini? Nakutana na dada hapa, jitambulishe kwa majina.
Naitwa Mwanalisa William Nuhu.
Mwanalisa William, umekwenda kujifunza nini? Maana umekwenda kulishuhudia tukio lote nzima.
Kwa kweli nimejifunza upendo. Yaani hichi chumba kina upendo kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao ni ngumu sana kusaidiana, lakini wao wanasaidiana. Wamemsaidia kaka yetu huyu kwa mazingira yake yenyewe, ukimwangalia ni mazingira ambayo yalikuwa ni hafifu na alikuwa haitarajiwi kama angeoa au kufunga ndoa. Lakini chumba hichi kimefanya msaada mkubwa sana ambao umenifurahisha na nimejisikia amani na furaha sana kuona kitu alichokifanya.
Okay. Hata familia walithibitisha kwamba safari ya bwana Samsoni kupata mke haikuwa rahisi. Popote alipokuwa anakwenda unapiga lock, au tuseme njia zilikuwa ni ngumu sana kupita, lakini bahati nzuri kwa Bwana hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Nini watu ambao wanaomiliki vyumba vya maombi pamoja na makanisa wanatakiwa kufanya nini? Wajifunze kitu gani kuhusiana na ile ambalo limekwenda kupitikana hapa?
Wajifunze upendo na kusaidiana, kwa sababu tusio watu wa kuombeana tu, wanakuwa yes, tunakuja hapa tunaombewa alafu tunarudi. Pia tuna shida zingine za kimwili kama hii ya Samsoni kaka yetu. Angekuwa ni watu wengine ambao wana mambo ya duniani nini, magumashi mengi.
Wale kuyaficha
Si unajua tena, eh? Unajua kuna sehemu zingine unaweza kwenda, sawa, unaenda kuomba msaada, lakini mwisho wa siku ule msaada unakuwa ni mgumu sana kutoa.
wanataka maslahi yao.
Na unaangalia kabisa hawa wanaweza kanisaidia, na unaangalia kabisa hili kanisa linaweza nikanisaidia, au hichi chumba cha maombi kinaweza kikanisaidia, lakini wanashindwa kukusaidia. Lakini hapa amejitolea, amemsaidia, sio kwa sababu wana vingi au eti wenyewe wanajipendekeza, hapana, ni kwa sababu ya upendo. Tujifunze upendo, tufanye kazi ya Mungu kwa upendo.
Okay, asante sana. Neno lako la mwisho kwa wote wanaokutazama na wapenzi wa Sadi TV. Nataka kusikia neno la mwisho kutoka kwa Bwana Alisa.
Kwa kweli nahitaji watu wote tuwe na upendo kama huu walioonyesha hapa kwenye chumba cha Mtoa Ombe, na sio watu tu, hasa viongozi wa madini, makanisa na madhehebu yetu yote na vyumba vya maombi. Kwa kweli tuwe mfano kama huu, tuige mfano huu, kwa sababu ni mfano ambao wa kuigwa, sawa? Ni kitu ambacho wamekifanya, ni kitu kizuri sana, kinafurahisha. Unajua hata familia imefurahi, hata mimi pia nimefurahi, nimeona mambo mazuri yaliyotendeka hapa. Tuwe na upendo bana, tusaidiane, tunapenda.
Hata kama mtu akikosa mme nenda tu. Haya, si mbona mtu ikapatikana.
Sio mambo ya mno bana.
Haya bwana, Mwanalisa tumemalizana. Mwanalisa nakuja hapa kwa binti mwingine hapa. Okay, mtazamaji, tumemalizana na Mwanalisa na kuja kwa binti mwingine atueleze ya kwake baada ya kushuhudia hili hapa. Nini amejifunza? Nini amefaidi? Vitu kama hivyo. Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline William Nuhu.
Jacqueline William Nuhu, umekwenda kushuhudia tukio nzima hapa la chumba hicho kutoa msaada wa mahali kwenda kuwekea bwana Samson, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani lakini kimewezekana. Nini furaha yako kuhusiana na hili? Wewe kama vile mwanajamii, kimekufurahisha hicho kitendo?
Hii kitendo kimenifurahisha sana kutokana na upendo tumeofanya hapa, kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi yani.
Haikuwa rahisi, lakini imekuwa rahisi. Imetokana na nini?
Ndio. Imekuwa rahisi kutokana na upendo. Si unajua kila kitu ni upendo.
Yaani kutokana na upendo ndio kwa maana imekuwa rahisi.
Aha. Okay, sawa, asante. Ni mara ya kwanza chumba cha maombi kufanya kitendo kama hichi. Nini ambacho kiliwasukuma zaidi? Kwa mtazamo wako, walitaka brandi, walitaka sifa tu au vipi?
Kilitusukuma kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi sio brand wala sio sifa. Hapana. Tulitaka kuonyesha upendo laiti hata vyumba vingine vingi kama jinsi tulivyofanya hapa. Sio kwamba eti tunataka sifa, hapana.
Kwa hiyo tuweze kusema kwamba wale wote ambao wana shida zao makimbilio yao hapa.
Anavyojisikia tu, yaani ukiwa na shida ukijisikia niende kule, sio kuna shida tu eti nitaambiwa nipone, hapana. Ukileta hata shida ya kimwili tu lazima utasaidiwa hapa. Yeah.
Okay, sawa, wahudumu ni wengi sana. Shida ya kimwili unaweza ukapata hapo. Haya, asante. Nini ombi lako au tuseme baadhi ya vyumba vingine vya maombi nini waige kutoka kwa hawa majamaa?
Yaani waige mfano kama huu, yaani mfano ni wa chumba hiki ni upendo. Tulionyesha upendo ndio kwa maana tulifikia hapa.
Okay, asante sana Jacqueline. Haya, no, imetosha William.
Ndio.
Okay bwana, tumemalizana na hao, tuingie sasa kwa watu wengine. Kipindi chetu kisio kirefu sana hadi kikakuchosha. Tuingie kwa wahudumu na wenyewe wanasemaje?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.